Asante sana, asante sana Mheshimiwa Gavana, heshima zote tunakupa, si ndio? Basi wakazi wa Tana River, mimi nawasalimia. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishukuru sana yale mapenzi ambayo mko nayo kwangu. Si mnanipenda? Si mnanipenda? Sasa yale mapenzi ambayo mko nayo kwa Aisha Jumwa, nataka yale mapenzi sasa tuyapeleke kwa Kenya Kwanza, tuyapeleke kwa rais wetu wa tano Mheshimiwa William Samoei, tuyapeleke kwa gavana wetu mtarajiwa Mheshimiwa Hussein. Mimi nataka niwapongeze sana. Nilihusika sana mimi na ni kwa sababu nilikuja na Mheshimiwa rais wetu wa tano hapa. Baadaye mimi nilipokuwa narudi Malindi, nikipita kwa mitaa nikawa nasikia watu wanasema sisi tuko na Hussein Dado, na mimi mheshimiwa tunakutuma, tunataka Hussein Dado aingie UDA. Na mheshimiwa, kazi nilifanya sikufanya, mengine usiwaambie, tuzungumze tu haya, nilifanya sikufanya. Tulikutana na mheshimiwa pamoja na ndugu zetu, spika wetu pale, ma MCAs, sisi wote tukafanya hiyo kazi kwa sababu tulisikia kilio cha wana Tana River wakisema sisi tunataka Mheshimiwa Hussein Dado arudi kututumikia. Na sisi tukasema maadamu umelia, sisi tutawafuta machozi. Amerudi hajarudi? Nataka niwaambie, mtoto hazaliwi na baba wawili. Tuulizeni sisi, hazaliwi na baba wangapi? Ni mmoja tu. Sasa nyinyi watu wa Tana River, wakati mlikuwa mmepata baba anayewalea, aliyewatuma mumsukume nje ni nani? Ni shetani, si ndio? Sema shetani ashindwe. Sasa nataka niwaambie, kama vile Alikiba alisema tusiteme bigiji kwa karanga za nini, za kuonjeshwa. Sasa mumeonja, mumesikia utamu? Hakuna. Tunasema afadhali Hussein Dado. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, yule gavana wenu yule, yule gavana wenu yule, yule gavana wenu yule, kama alikuwa hajui mirindimo ya yule mzee atuulize sisi. Ametumia pesa nyingi za wana Tana River kwa sababu yule mzee hana biashara nyingine isipokuwa kutumia mali ya umma kupitia magavana wake ambao wanasema ni wa chama chake cha ODM. Wale wanaofuja pesa za umma, magavana wengi ni wale wako katika chama cha Raila Odinga. Na kwa sababu hiyo kila gavana ana fungu kila mwezi, kila mwaka kumpa Raila Odinga. Nataka niwaambie vile walivyosema hawa ndugu wote ni kweli. Walikwenda huko Naivasha na yeye kwa sababu ya kumwogopa, maana yule jamaa akikaa akikuangalia hivi unasema mbingu zinashuka, lazima utatii tu. Walipomwangalia tayari yeye akapropose kila gavana atoe milioni 15 ili wawe wote watakuwa protected na huyu jamaa ambaye ndugu zangu amezungumza, ambaye ni rais wetu, yeye hana shida na hiyo, bora pesa zinafujwa kufaidika kwa kitandawili. Rais Uhuru Kenyatta hana shida na hiyo. Na ukiangalia wale waizi Kenya hii, wale waizi magavana, wale waizi walioko ndani ya Kenya hii, wote wako ndani ya Azimio, wote wako ndani ya Azimio. Watu hawampendi Uhuru, wale watu hawampendi Raila kwa sababu ya mahaba. Wako pale kama wafungwa, yani wameshikwa. Hata huyu dada huyu alikuwa ananiambia, lakini unajua Aisha, mimi kweli mimi nitaweza vile nimesukumwa. Nikamwambia sasa dado, si uniangalie mimi, si hata nanawiri.
Si walinitisha mimi, si walinihangaisha mimi, lakini leo niko wapi? Bado nimetuliza. Sasa kama mimi ndo nimeweza, we hutaweza? Akapata imani, akasema nimekubali. Nimetengeneza ama sikutengeneza? Leo yuko ama hayuko? Mimi nataka nimwambie rais wa jamhuri yetu ya Kenya, wale wote ambao unatembea kuwanunua, wengine kama sisi hamtaweza kutununua. Saa hizi pesa zinatolewa kununua watu walio rahisi kama ndugu yangu wali walio bei ndogo. Tunaelewana? Bei ndogo. Mimi nilikuwa na mheshimu kweli kweli, akisimama anaongea kama mwanaume kamili, lakini pesa ndogo ameenda akawasaliti watu wa Tana River, akawaumiza watu wa Tana River. Yaani Mheshimiwa Duale, kama huna habari, hii pwani nzima Aisha Jumwa na Rehema Mohamed Ali, hawa ndio wabunge waliosimama kusema BBI no. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu, wakati wa kujikomboa ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Tutajikomboa kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto na ndugu yake Mudavadi na ndugu yake Wetangula na wale wengine ambao wako ndani ya Kenya Kwanza wanasikia sauti ya mnyonge, sauti ya mfugaji, sauti ya mwana bodaboda, sauti ya mtu wa chini. Hizo ndizo sauti wanazozisikia katika nyika, na wako tayari kurekebisha. Na mahali tumefika hivi sasa, lazima tumwambie Uhuru Kenyatta haitawezekana, kwa sababu huna kura zetu kwa mfuko. Kura tuko nazo wenyewe. Niwaulize, nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Mwambieni asikie, nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Nani kura yake iko na Raila Odinga hapa? Tunataka tuwaambie tumekuheshimu na wewe tuheshimu. Manake unachokiomba katika dunia ukikiomba utakipata. Tulikuwa tunafikiri atatuomba heshima, lakini Uhuru Kenyatta anatuomba aibu, na tuko tayari kumpa aibu, si ndio? Wangapi wako tayari kumpa aibu? Mimi nashangaa aliyoko mbele ndio anayemfuata, si ndio? Wewe yeye anafuata nani? Kwa sababu Kibaki alienda nyumbani, hakumwendosi Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Yeye kinachomfanya hivi sasa, basi hata kama unataka kuchagua baina ya Ruto na Raila, nani ambaye Wakenya wanaweza kuwa na matumaini? Nani ambaye Wakenya wanaweza kuwa na matumaini naye? Unaenda kutuwekea mtu hata ikiwekwa sura yake kwa noti, nani ataipenda hata? Tunaona aibu. Uhuru Kenyatta, tulia, maliza muda wako, shika njia, ende nyumbani. Na huo upuzi wa deep state, huo upuzi wa deep state wa kukuni ya walevi, ni walevi, wanaume wachache walevi ndio wanaojiita deep state. Wakikaa wapulize mishisha, wakikaa wakunywa mipombe, hata wanajiita deep state. Nataka niwaambie kama kuna deep state, Kiambaa si kwa kina Uhuru Kenyatta, si ni kwake? Mbona tulimshinda deep state ilikuwa iko wapi? Tulimshinda Juja, deep state ilikuwa iko wapi? Tulimshinda Msambweni, deep state ilikuwa iko wapi? Nataka niwaambie huo upuzi wa deep state, watajua sisi ndio deep state hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nimetembea naye kule Central, watu wameshafunga ni William Samoei Ruto. Kule Western watu washafunga ni William Samoei Ruto. Kule Rift Valley watu washafunga ni William Samoei Ruto. Hapa Pwani tena nataka kuwaambia wale wanaosema Pwani ni ngome ya Raila Odinga, wakome. Sisi ndio wa Pwani na hatuwezi kusukumiwa jibaggage ambayo limechoka. Sisi tutaungana na Wakenya wote kuhakikisha.
Tumemchagua naibu wa rais kuwa rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. Tunakubaliana watu wa Tana River? Ama nyinyi mnasemaje? Hebu nione mikono ya Dado hapa. Yule Godana. Yule Godana. Unajua afadhali, lakini wacha tu. Niwaulize, nyinyi mumepangwa ama mmejipanga? Ati mnasema hamfanyi nini? Mmejipanga na Dado, si ndio? Basi mimi pia huyu nataka sasa niwaambie, huyu Dado mimi namuombea kura. Ana agiriama hano? Moha. Agiriama moha. Mukimwona Juma amba ni Dado nyi munaambaze? Munaambaze? Mukimwona Juma amba ni Ruto nyi munaambaze? Munaambaze? Na mala niambira ndakudzako kipini, ndakudza urara. Na safari lazima fone mabadiliko. Atu makitano agiriama matalwe. Watu wakihesabiwa wapwani wahesabiwe. Kura zikipigwa wapwani wahesabiwe. Funaelewana? Funaelewana ndugu zangu? Karisa Maita wafa, Juma nde Karisa Maita wa kwenu. Munagamanya tukamugamanya. Fuzamba kura munampani za uraisi. Ruto ni visho, ugavana. Mimi hapa nimeona tayari chairman wa Council of Governors. Mimi kura yangu hapa iko hapa kwa ndugu yangu Dado. Tunaelewana, eh? Kwa hayo mengi machache, mimi nawapenda sana na nitarudi hapa kuja kufanya kampeni hata kama naibu wa rais ako sehemu zingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay. Sasa tafadhali, kabla sijaendelea na wabunge wengine, nitamwalika aliyekuwa gavana wa Lamu Bwana Issa Timamy, TT Timamy tena, aje awasalimie.
Makamu wa Rais, Your Excellency William Samoei Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, waheshimiwa wote walioko hapa na ndugu yangu